Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kwa maana ya kutangaza msiba wa kuondokewa na rais wetu. Kwa hiyo kama ambavyo wananchi wanafahamu, taratibu za serikali zimeanza na hiki kikao cha leo ni kikao kama cha pili au cha tatu kwa leo katika mfululizo huo wa maandalizi ya kumzika kiongozi wetu, na nafikiri kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongea tena na taifa kwa ajili ya kueleza sasa zile taratibu na tarehe na namna ambavyo maziko na mazishi kwa ujumla wake ya kiongozi wetu mpendwa yatafanyika. Lakini leo tu labda kwa maana ya wananchi kujua, wasione serikali imekuwa kimya. Tumekuwa kwenye maandalizi hayo. Ni msiba mkubwa. Tumeondokewa na kiongozi mwenye maono, kiongozi mwana mapinduzi, kiongozi mzalendo. Kwa hiyo aina ya maziko ya kiongozi inahitaji sana maandalizi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa leo kulikuwa na vikao vya maandalizi.
Labda Watanzania wamekuwa na simanzi toka kupata taarifa hizi. Kwa maana ya msemaji wa serikali, ni muda gani sasa ambao tunaweza tukasema makamu wa rais anaweza akalizungumzia hili ili wawe tayari kumsikiliza?
Kama nilivyosema, kumekuwa na vikao vingi leo. Kwa mfano, kumekuwa na kikao cha kamati tendaji ya makatibu wakuu, imechakata ratiba nzima. Lakini jioni leo kama ulivyosema, kwa mawaziri na makatibu wakuu wengine ambao hawaingii kwenye kamati ile tendaji, pia ratiba imeletwa na kimsingi imekamilika. Sasa kesho tutarajie wakati wowote kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa taarifa kwa umma na kwa taifa kuhusu ratiba na mtiririko mzima wa maziko. Lakini kiufupi ni kwamba shughuli zitaanzia Dar es Salaam kwa tarehe atakazozitaja kesho. Wananchi wa Dodoma, makao makuu ya nchi, pia watapata fursa ya kuaga. Wananchi wa Mwanza watapata fursa ya kuaga na hatimaye ndani ya muda ambao atautaja kesho, kule Geita na Chato ambako ni nyumbani kwake atakakozikwa Mheshimiwa Rais, wananchi pia watapata fursa ya kwenda kuaga na maziko yatafanyika kwa tarehe ambazo kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais atazitangaza.
Kama msemaji wa serikali, unawaambia nini sasa wale ambapo kwenye ile mikoa ambayo wako karibu na mikoa hii ambayo umeitaja kumsindikiza mzee wetu?
Kwenye ratiba ambayo itatolewa kesho, kama ni barabara, kama ni viwanja vitakavyotumika kuaga vitaelezwa, lakini tuwaombe wananchi wajiandae kumwaga kiongozi wao. Kama nilivyosema, alikuwa kiongozi mwana maono, alikuwa mwana mageuzi. Kwa hiyo tunaamini hata kama haitawezekana labda kwa mikoa yote kupewa nafasi ya kuaga, lakini wale watakaopata nafasi, iwe ni barabarani, iwe ni njiani, lakini hata ukibaki nyumbani, tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu. Kwa hiyo tunaamini kwenye ratiba itakayotolewa kesho, kila mtu ataona namna gani anaweza kushiriki. Lakini moja ya uamuzi pia ambao serikali imefanya ni kwamba kutakuwa na madaftari au vitabu vya maombolezo nchi nzima, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kabisa. Kwa hizo taratibu zitatangazwa kesho, lakini watu watapata nafasi walau kwenda kuandika na kusema kitu kumwaga kiongozi wao.
Na labda nikuulize swali la mwisho ni kwamba kama msemaji, wewe ni msemaji sasa wa serikali, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na msiba huu mkubwa ambao umetufika katika kipindi hiki kigumu sana?
Mimi nafikiri Watanzania wenyewe wamepata nafasi tangu jana usiku kueleza hisia zao. Sisi serikali tunachowaahidi na kuwaomba ni kwanza tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu, tuendelee kuwa watulivu. Tumepoteza kiongozi ambaye nimemweleza ametimiza wajibu wake. Tunatamani na tungetamani tuendelee kuwa naye kwa kipindi kirefu zaidi, lakini Mwenyezi Mungu amemleta duniani na ametoa kiumbe chake. Kwa msimamo na serikali inachoomba wananchi ni kuendelea kutulia, tusijiingize kwenye vitendo vyovyote, tusipaniki, tusiwe na taharuki. Serikali inaendelea kuratibu kipindi hiki cha mpito, naamini tutavuka salama.
Asante sana. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.